Unaweza chukua kiti chako na Mungu atakubariki. Ninataka tu tusaidiane katika neno hili, ama tusome neno hili katika hali ambayo ninajua kwamba litakubariki, na neno hili pia litaweza kunibariki na litabariki yule ambaye atakayetusikiliza kwenye mtandao. Can somebody say amen? Unajua watu wanatembea, watu wanaishi, maisha yanasonga mbele, lakini kuna kitu inaitwa kuchoka. Watu wengi wamechoka katika safari ya kwenda mbinguni. Na katika safari kuna miiba, kuna vitu kadha wa kadha katika hii safari. And I remember siku moja Samuel alisema kwamba hii safari ya kwenda mbinguni haiko mkate na Blue Band. Na ni ukweli, sio mkate na Blue Band. Na watu wengi wanafika kama mahali ambapo mtu anasema wacha ikae. Lakini nakwambia asubuhi ya leo usiwahi sema wacha ikae. Can somebody say amen? Usiwahi sema wacha ikae. Kwa mdomo wako neno kama hili lisiwahi patikana, wacha ikae katika safari ya kwenda mbinguni. Na kila safari iko na njia zake. Hii maisha iko na safari yake, iko na njia kubwa, iko na panda shuka, iko na kuumizwa katika safari, iko na kukata tamaa katika safari, iko na changamoto nyingi katika safari. Lakini katika safari Bible inasema kwamba katika safari ambazo tunatembea, neno la Bwana linasema kwamba Mungu anatutia nguvu. Can somebody say amen? Sijui kama naongea na mtu asubuhi ya leo. Ambia mwenzako, neighbor, usichoke. Hallelujah. Watu wengi walichoka katika safari, wengine wakakata tamaa. That is why watu wengi unaweza pata mtu ana maono makubwa, ana nia kubwa, lakini cha kushangaza anaweza kuwa na maono makubwa, anaweza kuwa na mawazo makubwa, lakini ajue ya kwamba katika hiyo maono kuna changamoto yake. Lakini hata kama kuna changamoto, pambana na changamoto na Mungu atakusaidia na utafika salama katika safari. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Bible inasema kwamba katika kitabu cha Isaia 40 mstari wa 31 inasema kwamba bali wote wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa bawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Amen. Hili neno linabeba mambo makubwa, na nitataka niseme ya kwamba kichwa cha neno usichoke. Can somebody say amen? Ambia mwenzako, neighbor, usichoke. Hakuna kitu hatari kama roho ya kuchoka. Na watu wengi walichoka kwa sababu hawakujua kile Mungu amewawekea hapo mbele. Na hii kuchoka haijaanza leo, ilianza kitambo sana. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya watoto wa Mungu ambao wanaendelea kusimama na kusema kwamba tutapiga vita mpaka tufike mwisho wa safari salama. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Biblia inasema kwamba Mungu anatulinganisha na tai. Mungu anatulinganisha na maisha ya tai. Na wakati mwingi mimi katika maisha yangu huwa nasema Mungu nipatie roho ya tai. Spirit of eagle. Roho ya tai ni roho yenye kuwa inajawa na kitu inaitwa nilete aje? Inajawa na ujasiri. Tai ni ndege ambaye katika ndege wote ana ujasiri wa kiutofauti.
Inasema kwamba kila yeyote ambaye, wote ambao wanamngojea Bwana watapanda juu kwa bawa kama tai, watatembea wala hawatachoka. Maisha yao haitakuwa ya kukata tamaa. Ni maisha ambao unapaswa elewa katika dunia hii ni mji wa vita. So you must be strong and strong. Lazima ujawe na ujasiri ya kujua kwamba mimi ni tai katika dunia hii. Ukibeba roho ya tai hautachoka njiani. Spirit ya kwanza ya tai, tai anajiamini kwanza peke yake. Tai huwezi mtia nguvu na kumwambia unajua lazima mtembea wawili watatu ndio utafika pale. Hapana, tai anajua kabla bado naishi lazima nitapata kile ambacho kinatakikana kupatikana. Na mimi natangaza kwako, kabla unaishi lazima ulichokitangaza kwa mdomo wako kitapatikana. Sijui kama naongea na mtu asubuhi ya leo. Naongea na watu wangapi asubuhi ya leo? Spirit of tai, of eagle. Roho ya tai ni roho gani? Roho ya ujasiri, roho ya kujikubali, roho ya kujua kwamba hii itaisha na pale nitafika. Lakini ni vigumu kuelewa. Elewa hivi, tai anapojikubali anajua naenda mawindoni kuwinda. Huwa hachukui mtoto ama mke wake, hapana, anaondoka peke yake kwanza. Na tai huwa hatembei na asiyekuwa tai. Tai anatembea na tai mwenzake. Ina maana gani? Wewe kama Mkristo, tembea na Mkristo mwenzako ambaye atakufariji, ambaye atakutia nguvu na kukwambia kwamba kusonga lazima tunasonga na wala tutarudi. Niko naongea na mtu asubuhi ya leo. Roho ya tai. Tai anajua akiondoka lazima aliko target, lazima atapata kile kitu ambacho alitarajia kukipata. Hata kama ataona mnyama iko mbali, katika mawindo yake anapenda vitu vya mbali. Na Bible inasema kwamba tai macho yake inakuwa renew kila wakati. Ina maana kwamba anaweza ona mbali zaidi, zaidi tena zaidi. Wewe ukifikiria kwamba hatafika hapa, tai aliona kitambo na atafika na atachukua na ataondoka. Mungu akupe roho ya tai ya kujua kwamba kufika tutafika na wala tutarudi nyuma. Spirit of eagle. Naongea na watoto wa Yesu ni Jibu ambao wanabeba roho ya tai katika nyumba ya Bwana. Hapana kuangalia nyuma. Nyuma kuna mauti, nyuma kuna shida, nyuma kuna kuchelewa, lakini songa mbele na Mungu atakusaidia. Spirit of eagle, roho ya tai hatingiziki wala hatishwi na chochote. Hakuna ndege ambaye anaweza mtisha eagle, hakuna. Hakuna ndege anaweza mwambia eagle, unajua kwamba leo mvua imenyesha usiende winda. Hakuna. Iko wakati wa mvua, wakati mzito wa anga nzito, hapo ndipo anaondokaka, anaenda kwenye wenzake hawawezi wakaenda. Natangaza kwako, utaenda kwenye wengine wanaona kwamba kuna uoga na shida, hapo ndiko utapata riziki yako na utafanyikiwa na utafaulu katika jina la Yesu. Patia Kristo makofi mazuri ya shangwe na vigelegele. Sikia, Number 2, eagle hajihurumi yake. Eagle hana ile kujihurumia. Oh, unajua leo anga iko hivi. Oh, unajua leo majira iko hivi. Leo hali iko hivi. Hana maneno kama hayo. Anajua anga liwe vile litakavyokuwa, weather iwe vile itakavyokuwa, hali iwe vile itakavyokuwa, lazima target ipatikane. Mtu mmoja aseme, Bwana Yesu, nifikishe kwa target yako katika mwaka wa 2026 katika jina la Yesu. Acha nikwambie, Bible inasema kwamba penye mti ulio na matunda, huo mti ndio upigwa mawe. Hata kama utapigwa mawe, lazima vision itakamilika. Can somebody say amen? Nasema utapigwa mawe, lazima maono yatakamilika. Usifurahie sana kubembelezwa. Watu wengi wanapenda kubembelezwa. Hii dunia tunapenda kubembelezwa. Wamama wanapenda kubembelezwa, baba anapenda kubembelezwa. Twende kanisani, twende tufanye nini? Twende. Acha nikwambie mtoto wa Mungu, ukishazaliwa kwa hii dunia, wacha kufurahia kubembelezwa bembelezwa. Ambia Mungu, nipe roho ya tai ya kujielewa, kila ambacho ninabeba kikaweza siku moja kufanya kazi kubwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Can somebody say amen? Ambia mwenzako hakuna kurudi nyuma, liwe liwalo, tunasonga mbele katika roho ya tai. Tai hajihurumi yake. Tai wakati wa shida ndio yeye anaingia kwa ile shida. Wakati wenzake wanaingia vichakani, yeye anaingia katika lile shida, katika lile wingu anaingia, na anapoingia huko juu anaenjoy. Natangaza hata katika shida yako lazima utaenjoy. Nasema utaenjoy. Shetani hataiba furaha yako, never and ever. Sijui kama naongea na mtu asubuhi ya leo. Hallelujah. Tai ndege tofauti na ndege wengine. Sikiza, namba 3 ya tai. Huyu ndege, Bible inasema kwamba mabawa yake ni makubwa zaidi, na vile alivyo makubwa ndivyo anaenda zaidi ya kawaida, na ndege wengi hutaka kumuiga. Akina kunguru wanamuiga, na kwa kumuiga wanafanya namna gani? Ili tu watake kujua tai ana viwango gani. Kunguru anakuja anaingia juu ya mgongo wake na wanaondoka. Tai anasema twende. Wakati anaondoka na kunguru, wacha nikwambie kitu ambacho hushangaza. Huko juu wanapokuwa juu zaidi, kunguru hawezi akastahimili ile upepo, mara moja anaanguka. Sikiza, maadui zako watapambana na wewe, hawatakuweza kwa sababu wewe ni tai katika dunia hii. Hawatakuweza, wapende wasipende, lazima utabaki kuwa tai katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Hallelujah. Number 4, huyu tai hakuli chakula ovyo ovyo. Amejipanga kukula chakula nzuri, na hakuli chakula ambacho mnyama yeyote ambaye aliua ati tai aende achukue. Tai mwenyewe anachuiaka. Akishaua anakula nyama ikiwa fresh. Natangaza katika mwaka huu, chakula yote utakula itakuwa fresh kwa jina la Yesu. Kila kitu kizuri kitakuwa sehemu yako katika jina la Yesu. Katika hiyo hali nzito na majira mazito, natangaza vitu vizuri vitakuwa sehemu yako in the mighty name of Jesus. Amen yako iko chini. Sema amen kubwa. Nimekwambia wacha kujihurumia. Katika dunia hakunanga cha kujihurumia. Ukitaka kumalizika haraka, anza kujihurumia. Wacha nikwambie, dunia hakuna mtu anaweza akakuhurumia. Hii dunia ni wewe ujipange vilivyo na waambie Mungu, niko hapa Baba, nisaidie. Na Siku moja nikafike kwenye hatima yangu. Can somebody say amen? Patia Kristo makofi mazuri, makofi ya shangwe na vigelegele. Nasema wewe ni tai wa season hii, wewe ni tai wa season hii. Hautatishwa na lolote, hautatishwa na vyovyote. Mungu wa mbingu iko pamoja na wewe. Haleluya. Maisha ya tai, watu wengi hawataki maisha hii. Maisha ya tai ni maisha ambayo lazima ujipange sawa sawa, maana vita ni vikubwa, vita ni vikali, lakini pamoja na Bwana anatuambia katika kitabu cha Isaia 41 mstari wa 10 anatuambia tusiogope, kwa maana Bwana yuko pamoja nasi. Tusifadhaike, maana Bwana yuko pamoja nasi. Asubuhi ya leo usiogope, usifadhaike, Bwana yuko pamoja nasi. Hatuna shaka na woga, maana Bwana yuko pamoja nasi. Na kama si Bwana yuko pamoja nasi, Biblia inasema kwamba tungekuwa wageni wa nani? Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu bado Bwana yuko pamoja nasi. Can somebody say amen? Acha nikwambie, katika hii dunia haina huruma. Ukikula vizuri ni shida, ukivaa vizuri ni shida, ukilala vizuri ni shida, ukiwa na afya nzuri ni shida, ukiwa na pesa ni shida, ukiwa na magari na ndege bado ni shida, ukiwa na vitu ambavyo unaweza vitamani bado viko na kuna shida zake. Sikia opposite yake, uwe masikini ni shida, ukose chakula ni shida, ukilala nje ni shida. Wanadamu wanapenda nini? Mtoto wa Mungu, jikubali vile ulivyo, maana hakuna siku utaridhisha wanadamu ama utafanya wanadamu kukua zaidi ya vile unafikiria. Wanadamu watabaki wanadamu tu. Simama imara na Mungu akutie nguvu katika kila majira, katika jina la Yesu. Can somebody say, Baba nitie nguvu katika dunia hii, dunia ambayo haieleweki. Hello? Hello? Sikia, ukipata digrii ni shida. Ukienda omba kazi bado wanakuitisha pesa, unawapatia pesa, mwingine anatokea anasema hapana, hii level si yako, tunataka mwenye kona masters. Unapambana tena unapata masters, kesho tena unapata tena cheo, wanakuambia hapana, tunataka mwenye kona PhD. Unajikaza, unakuwa profesa, wanakuambia hapana, hapa tunataka wa kabila fulani, hapa tunataka ABCD. Hiyo inaitwa dunia. Kwa hivyo sijisumbue sana na dunia. Hata Yesu mwenyewe dunia ilimshinda, akaamua kwenda kukaa kwa Baba. Mungu mwenyewe akaishi yake mbinguni, kwa sababu dunia ni shida. Vaa roho ya tai. Ukitaka toboa hii dunia, vaa roho ya tai. Jikubali vile ulivyo, jipende vile ulivyo, jifurahie vile ulivyo. Sijui kama naongea na mtu asubuhi ya leo. Yawezekana usinielewe, lakini mwenye kutazama kwa mtandao atanielewa. Mtoto wa Mungu, utajitesa bure. Unasema wacha nijikaze, nipande ndege niende Ulaya. Unafika Ulaya, wanakwambia afadhali Afrika. Afrika naye anasema afadhali Ulaya. Mzungu anakwambia afadhali Afrika. Climate ya huko iko sawa, huku hakueleweki. Unasema hapana, wacha nifike. Ukishafika unaanza ona majira na madalili, unaangalia barabara, hakuna kukusalimia.
Mambo mengi. Dunia, usijisumbue kwa sababu ya hali ambayo unapitia. Si wewe wa kwanza, wengi walipitia, lakini mwisho walishinda. Mungu akupe roho ya kushinda katika jina la Yesu. Na kataa roho yako ya ku give up, roho ya kukatishwa tamaa. Songa mbele na mwambie Bwana, ninajua kufika, nitafika siku moja, nitafika tu. Can somebody say amen? Sikia, ukizaa watoto ni shida. Ukiacha kuzaa, ukikosa kuzaa bado ni shida. Halo? Halo? Ukiwa na watoto, mara wanakuambia watoto shule, mara sijui mavazi, mara hiki na kile, mpaka unaweza jisumbua bure, unasema sasa nifanye nini? Unasema basi wacha watoto wakae 1 month bila kwenda shuleni. Majirani wanainuka, kwa nini watoto waendi shule? Mtoto wa Mungu, dunia na mambo. Usijisumbue bure, fanya ile kitu ambacho unaweza. Usijitese na kujiumiza bure. Dunia tulikuja hivyo na siku moja tutatoka hivyo. Mtoto wa Mungu, amini ya kwamba yule Mungu aliyekusaidia atazidi kusaidia kwa utukufu wa Bwana. Can somebody say amen? Huwezi ukafurahisha dunia, huwezi, huwezi. Hata ufanye nini ama uende wapi ama ufanye nini, mpaka wanadamu wanaruka viwango. Mtu anasema kwa sababu maisha yamenishinda, wacha niende nitafute mganga, wacha niende nitafute mganga, at least nione kama atanisaidia. Ukienda kwa mganga, mganga naye anakuambia hata mimi niko na zangu shida. Sikiliza nikwambie, hii dunia inajawa na shida. Vaa roho ya tai. Ukitaka kupasumu katika dunia, ujikubali na useme Bwana, ni wewe uliyenileta katika dunia hii, na bado ninashikilia msimamo wako na sitakuacha. Nitaendelea kukaa pamoja na wewe, nitatembea na wewe, nitaishi na wewe, na siku moja nikakulaki mawinguni. Can somebody say amen? Mungu akupe neema ya kutambua ya kwamba tuko katika dunia inajawa shida na mateso. Tai. Uzuri wa tai ni gani? Kitu cha kwanza cha tai nilikwambia kwamba anajikubali. Akienda mission anajuaka nitapata. Haleluya. Sikiza, hakuna kitu hatari. Unaweza jaza marafiki maelfu, lakini wakati wa shida hakuna mtu anaweza simama na wewe. Vaa roho ya tai, mtoto wa Mungu, ukitaka kutoboa hii dunia. Vaa roho ya tai. Sijui naongea na mtu asubuhi ya leo. Nasema vaa roho ya tai ukitaka faulu katika hii dunia. Ujikubali kwanza. Wewe unacheza na dunia. Ukiwa mrefu watu wanaongea. Ukiwa mfupi watu wanaongea. Ukiwa mnono watu wanaongea. Ukiwa mwembamba watu wanaongea. Ukiwa na pesa watu wanaongea. Usipokuwa na pesa watu wanaongea. Uliza mwenzako, watu wanapendaka nini? Halo? Halo? Sikiza. Kanisa likijaa maelfu ya watu, watu wanaongea. Kanisa likiwa watu wachache, watu wanaongea. Na siku moja nikakwambia hivi, ili kanisa letu likijaa watu 500 peke yake, jina yenye utasikia itakushangaza. Huyo pastor siku hizi ni Freemason. Huyo Freemason, ukifika kwa kanisa yake imejaa watu. Kwani watu walitoka? Huyo ni Freemason, aliguza kitu. Wacha nikwambie, mtoto wa Mungu, dunia haina wema. Sikiza, mkiwa wachache, huyu pastor huyu hana upako. Thank you mama. Yeah. Hii inaitwa dunia.
Niambia Mungu, nikamwambia Baba, mimi sitaki stress. Na kabisa sitaki stress. Haki ya Mungu sitaki stress. Mimi sitaki stress. Stress. Ati nijisumbue akili yangu mimi Paul. Mungu afanye mapenzi yake. Ukijua kwamba Mungu ndiye mwenye kufanya mapenzi yake, utakuwa na amani ya roho. Utafanya pati yako, Mungu mwachie pati yake. Kuna mchungaji mwingine alienda akafunga, sijui alifunga sijui zaidi ya 40 siku 40. Haya, kafunga, kurudi kidogo kidogo marehemu. Alifunga kwa ajili ya kanisa. At least huwezi jua alikuwa anafunga kwa ajili ya kitu gani. Ni mzuri kufunga. Lakini ile anafika viwango ambavyo ni kama nafikiri Mungu hamsikii. Mungu anasikia maombi. Unapoamini Mungu anasikia maombi. Unapoomba Bible inasema kwamba Mungu anasikia maombi yetu. Mtoto wa Mungu huwezi kufia kanisa, wewe hauko Kristo. Kristo pekee ndiye alikufia kanisa. Wewe huwezi, mpaka unafika kiwango ya kukufa. Uliza washirika wako wapi? Watoto wa papa wanaendeleaje? Mtoto wa Mungu, fanya pati yako. Pati ya Mungu mwachie Mungu, atafanya kwa wakati wake. Can somebody say amen? Nakwambia neema ya roho ya tai. Roho ya tai. Sikia. Bible inasema kwamba wanaomngojea Bwana watapanda, wataenda kwa bawa, watapata nguvu mpya na watatembea kwa miguu yao, hawatachoka. Kuna watu wengi walitembea wakachoka katika safari. Mtu anasema hii kanisa nimebaki mimi na bibi yangu, wacha nifunge niende. Na unasikia tu na enjoy, at least niko na amani. Hakuna amani. Mtoto wa Mungu, beba msalaba mpaka dakika ya mwisho. Can somebody say amen? Usiachilie msalaba. Watu huwezi kuwafurahisha hata ufanye nini, hata ufanye nini, hata ufanye nini. Wenye kukubali watakubali, wenye kukuacha watakuacha, hata bila sababu, hata wakiwa na masababu zao wewe hutajua. Kwa hivyo simama kwenye msimamo na mwambie Bwana, nitie nguvu katika safari, maana kuendelea bado naendelea, kuendelea bado tunaendelea, na wala hatutaachilia. Jina la Bwana lipewe sifa. Naambia mtu mmoja asubuhi ya leo, unapotembea kwenye miguu yako, unapotembea, mtoto wa Mungu, usirudi nyuma, usivunjike moyo, songa tu pamoja na Bwana. Ukimwambia Bwana, najua wewe unanipenda, wewe unanisikia, wewe unanijua, unanijali, sitaachilia kutembea katika nyumba yako, wala sitakubali kurudi nyuma, maana miguu yangu umenipatia ili nikimbilie katika nyumba yako, siku moja nikaone matunda ya wokovu katika jina la Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Usifurahie kuzimia njiani. Watu wengi walizimia njiani. Watu wengi walikata tamaa njiani. Watu wengi kwa sababu ya watu waliwavunja moyo, wakasema hapana, hata mimi siendi. Mtoto wa Mungu, usiwahi kusema siendi kanisani. Hapa kuna baraka yetu, hapa kuna nguvu yetu, hapa kuna kibali chetu, hapa kuna uweza wa Bwana, hapa kuna nguvu za Bwana. Usikubali kusema ya kwamba sitaenda kanisani kwa sababu ya fulani. Na jambo la kushangaza, yule ambaye unamkimbilia kuongea na yeye, huyo ndiye anakuvunja moyo, anakuambia hapana, mimi siendaki tena. Na unasema hata mimi siendaki tena. Mtoto wa Mungu, usifurahie, usienjoy, maana huko nje kuna shida kubwa. Enda katika nyumba.
Na Mungu atakusaidia, na Mungu atakutia nguvu, na Mungu atatusaidia. Can somebody say amen? Wote wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Asubuhi ya leo na kuombea nguvu mpya katika maisha yetu. Naomba nguvu mpya katika safari ya kwenda mbinguni. Na kuombea nguvu mpya katika safari ya wokovu. Na kuombea nguvu mpya katika safari ya uimbaji. Na kuombea nguvu mpya katika safari ya uinjilisti. Na kuombea nguvu mpya katika safari ya kwenda mbinguni katika jina la Yesu. Nguvu mpya. Every day tunaambia Bwana tu renew, tupe nguvu mpya, tupe nguvu mpya, tusichoke. Hakuna kitu hatari kama kuchoka. That is why Bible inasema kwamba tai hachokangi, akienda ameenda. Na akienda, mtoto wa Mungu lazima kila anakimbizana nacho lazima atakipata. Hata kiwe chini namna gani, atamake sure amepata. Natangaza leo Mungu akakupe baraka yako katika jina la Yesu. Vile vile tunavyoona mbali kupitia huduma hii, Mungu akupe wingi wa baraka zako kwa jina la Yesu. Ambia mwenzako, neighbor, tutashuhudia hapa. Aja kusikia. Unaongea maneno madogo sana yenye haina nguvu. Ongea kama tai. Nasema mwambie neighbor, tutashuhudia hapa. Can somebody say amen? Hallelujah. Wote ambao mngojao Bwana watapata nguvu mpya. Mungu awape nguvu mpya katika hii safari ya kwenda mbinguni. Usione nyuma wala kurudi nyuma. Mungu awape nguvu mpya kwa jina la Yesu. Usijilinganishe na wale ambao walishaacha na kusema kwamba mimi siko huko, mimi sijui nini. Acha nikwambie, hakuna kitu hatari kama kutangatanga katika makanisa. Kuna kitu hatari kama hiyo. Sisi tuko hapa. And I'm telling you, utaona baraka za Mungu hapa. Na niliwaambia kwamba hatutaachilia. Liwe liwalo, liwe lisiwe, tuko tu hapa kwa utukufu wa Bwana na tunaamini Mungu atatenda makubwa. Huwezi ukafanyikiwa bila ushuhuda. Huwezi kufaulu bila ushuhuda. Kuna vipindi unavipitia ambavyo vinaandaa ushuhuda wako. Na ushuhuda hiyo ndio silaha yako ya kesho, silaha ya baadaye, ushuhuda. Kubali kupitia vipindi vizito ili siku moja watu washuhudie, majirani washuhudie, marafiki washuhudie. Usikate tamaa wakati wa vipindi vizito, shikilia imani. Mbona hakuna mtu anasema amen? Nasema shikilia imani. Wakati wa mtihani, usiachilie mtihani, usiweke pepa chini, pambana na mtihani na upate ushuhuda. Mungu akupe ushuhuda asubuhi ya leo. Mungu akupe ushuhuda siku ya leo. Usivunjike moyo, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Wewe ni tai wa season hii. Patia Yesu makofi mazuri. Patia Yesu makofi mazuri. Sikia, tai ni ndege ambaye anakubali maumivu ili apate baraka yake ya kesho. Biblia inasema kwamba tai ni ndege ambaye wakati ameanza kuzeeka lazima aende kwenye mawe mazito, mawe yenye makali. Na anapofika mahali pale anaanza kujikwara katika ile mawe. Hataki kujua maumivu, hataki kujua kile anapitia. Anakubali kuingia katika mawe. Hakuna mtu anamwambia ingia. Hakuna ndege anamwambia ingia, hapana. Lakini anajiangalia mwenyewe, anasikia uzito wake, anasikia nguvu yake imepungua.
Anaingia katika mawe, anaenda anajificha huko miezi 6 akifanya operation ya makali. Yaani sikiliza mtoto wa Mungu, anaingia katikati ya mawe, anajikwara kwenye mawe, anatoa zile bawa zote za zamani. Sikiliza, anachukua mdomo wake ule ambao ulikuwa umezeeka, anagonga kwenye mawe. Hataki kujua uchungu ataumwa namna gani, hataki kujua makali atasikia namna gani. Anagonga kwenye mawe, ile mdomo ambayo ni ya zamani inatoka mpaka tena mdomo mwingine ikomae. Sikiliza, kuna vitu ambavyo utapitia vitaonekana kuwa viko na makali, lakini kesho baraka yetu itakuwa kubwa kuliko makali yetu. Can somebody say amen? Nasema ile ambayo tunapitia itakuwa baraka kubwa kuliko makali ambayo tunapitia leo. Mungu akupe uwezo na mamlaka ya kustahimili kila chochote ambacho unapitia, kila maumivu ambayo unapitia, inakuandalia baraka yako ya kesho. Mtoto wa Mungu, hakuna mtu aliyepanda juu bila kuanza chini. Na kwa sababu gani watu wengi walishindwa kufikia hatima zao? Ni kwa sababu walikataa kuanza chini. Lakini nashukuru kwa ajili ya Yesu ni Jibu, tulianza chini na naamini kwamba tutapanda juu katika jina la Yesu. Hatutaki kujua wale ambao wanazungumza kitu gani, hatutaki kujua watu wanasema nini, hatutaki kujua vidole zinanyoshwa namna gani, hatutaki kujua maneno yao inasemwaje, lakini tunachokijua mbele tunasonga, tunasonga mbele, tunasonga mbele, tunasonga mbele, tunasonga mbele, tunasonga mbele. Kama unakubali unasonga mbele, sema ninasonga mbele, sema ninasonga mbele. Katika hiyo maumivu tunasonga mbele, katika hiyo maumivu tunasonga mbele. Hatutaachilia msalaba kusonga, tunasonga na tunajua kwamba Mungu wa mbingu atatusaidia. Maisha ya tai, usicheze na huyo ndege. Bible inasema kwamba anaingia katikati ya mawe, anajikwara akiwa peke yake. Hapo hana hata mtoto wake, hana hata mke wake. Acha nikwambie, kuna vita vingine utakumbana navyo mwenyewe, na katika hiyo vita usitoroke, simama pamoja na Bwana ukiamini kwamba Mungu atanisaidia hapa. Hapa Mungu atanisaidia, hapa Mungu atanisaidia. Watu wengi wanaonanga watu ambao wameinuka. Unasikia mtu anakuambia ninaenda huku, ninaenda pale, ninaenda huku, ninaenda pale. Usitembee na mtu kama mimi, siwezi tembea na mtu kama huyo. Mimi Pastor Paul siwezi hata kidogo. Mtu akunionyesha kwamba pale ndio pazuri, hapa penye niko ndio pabaya, pale ndio pazuri, hapa penye niko naanzia hapa. Siwezi hata. Mimi natembea na mtu ambaye ananiambia hapa penye panaonekana hivi, hapa ndiko tunapambana mpaka utukufu wa Mungu ukajidhihirishe. Mtoto wa Mungu, huwezi ona watu wote ambao uliowaona wako juu, elewa kwamba walianza chini. Lakini tupate watu wapi wakukubali kuanza chini? Watu hawataki maumivu, watu hawataki kuumia, watu wanataka vitu vya haraka haraka, vitu vya vilishaelea. Acha nikwambie, Waswahili wanasema ukiona vyaelea elewa kwamba viliundwa. Nafikiri ya kwamba unaelewa huo msomo. Ukiona vyaelea jua kwamba viliundwa. Sikiliza, usipokubali kuundwa, usitarajie kuelea, haitawezekana. Usipokubali kuundwa, usipokubali kuanza chini, usipokubali majeraha, utaniambia kwamba utatarajia baraka, itakuwa vigumu. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati tai anamaliza ile operation ya kujigonga katika mawe, ya kujikwara katika mawe, ametoa mabawa yote, mwili imebaki tena uchi, inaanza ota tena mabawa pole pole, taratibu, mabawa zinaota, manyoya zinaota, manyoya zinaota, anageuka tena kijana mdogo. Oh my God, Mungu arenew maisha yako kwa jina la Yesu. Mungu arenew nguvu zako kwa jina la Yesu. Kama unaimbaka katika viwango fulani, panda tena juu zaidi ya hapo. Ambia Bwana renew, renew. Kama unapiga vyombo, ambia Bwana ni renew tena, nipige zaidi ya Aseme amen. Usibaki katika ile viwango. Ambia Bwana, renew nguvu yangu. Na mimi natangaza Yesu ni jibu. Mungu akaturenew kwa jina la Yesu. Mungu aturenew kwa jina la Yesu. Mungu aturenew kwa jina la Yesu. Kila uzembe ikaondoke na Mungu atupe nguvu mpya. Nani angejua watu wawili kwa watu 12? Imagine watu wawili wanaleta good report. Watu 10 walikuwa wangapi? Watu 12, si ndio? Watu wawili wanaleta good report. Watu 10 wanaleta bad report. Hata kama wewe ni kiongozi. Hamjanielewa. Joshua anatuma watu waende wapeleleze mji. Watu wawili wanaleta good report. Musa anaambia nendeni mkapeleleze mji. Majamaa wawili wanaleta good report. Nani na nani? Joshua na Caleb. Hao wengine 10 wanaleta bad report. Kama wewe ndio kiongozi, ungefuata report ya nani? Kama wewe ndiye kiongozi, ungeleta watu report, ungesikia report watu 10 ama watu wawili? Situambiane ukweli. Ungepata report, ungesikia report watu wangapi? Wa 10. Watu 10 wanaweza kuwa wrong na watu wawili wanakuwa wako sawa. Hiyo ndio hesabu ya Mungu. Nyinyi mkijiangalia mnaona hey, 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 hey. Leo tuko tuna raise pesa yenye hatujawahi ku raise kwa hii kanisa. Acha nikwambie. Haijawahi fanyika. I'm telling you the truth. Every week haijawahi fanyika. Mungu aturenew kila siku kwa jina la Yesu. Mungu abariki kila siku kwa jina la Yesu. Mungu apanue hema zenu kwa jina la Yesu. Wengine wanasema, oh, unajua hiyo kutoa kila siku kila siku, na kesho shida zikipatikana, Pastor Paul. Pastor Paul. Sasa mnataka mimi nijigeuze nini? Nijigeuze pesa. Tunafanya hivi ndio vitu kesho vikue hivi. Wapi? Mungu aturenew kwa jina la Yesu. Nasema Mungu aturenew kwa jina la Yesu. Ambia mwenzako neighbor usichoke. Mwambie usichoke. Can somebody say amen? Sipatie Kristo makofi mazuri. Patia Kristo makofi mazuri. Wakati tai anamaliza operation yake, anarudi akiwa sawa, anarudi katika mission zake. Oh my God, ninaona mtu mmoja hapa ambaye amepitia mateso na magumu. Kupitia na mateso na magumu itakufanya kuwa renewed, utakuwa tena kiumbe cha nguvu, utakuwa tena mtu mwenye nguvu, utapigana vita na wala utachoka, utakimbia mbio hautachoka, kwa sababu Mungu atakurenew, na wakati atakurenew kila popote utaenda utafanyikiwa, kila nguvu yote Mungu atakupatia nguvu mpya ambayo haitakuwa nguvu ya mwanadamu wa kawaida, bali itakuwa ni nguvu kutoka kwake, na chochote utaguza kitafanyikiwa, kazi yoyote utafanya itafanyikiwa, njia yoyote utapita itafunguka katika jina la Yesu. Si Mungu akufungulie kila milango, Mungu akufungulie baraka za ajabu katika mwezi huu. Inapofika Disemba tukaseme hakika kama sio Mungu hatungelifika hapa. Disemba tutashuhudia hapa. Hapa tutashuhudia. Tutasema kama si Mungu aliyekuwa pande wetu, maadui walipokimbizana nasi, maadui walipotaka kutuangamiza, kama si Mungu hatungefika siku ya leo. Can somebody say amen? Mungu akupatie roho ya kustahimili kila vita. Mungu akupatie roho ya kustahimili kila majira. Mungu akupatie roho ya kustahimili kila situation. Mtoto wa Mungu, mtu ambaye anajikubali akimbia kivita. Ukiona mtu ni wa kukimbia leo kesho, elewa kwamba huyo mtu usiwahi tembea naye, si wa kustahimili majira na wakati.
Huyo sio tai. Tai anastahimili kila mapito kwa ajili ya baraka yake. Can somebody say amen? Ambia mwenzako neighbor, chunguza sana marafiki zako. Hao wanaweza si kwa sababu yako ya kurudi nyuma. Jina la Bwana lipewe sifa. Tai hana marafiki. Rafiki ya tai ni tai mwenzake. Na Biblia inasema hatuwezi tembea pamoja bila kupatana. Mungu akupe roho tuweze kupatana. Tunapopatana utukufu na heshima zitamrudi Mungu. Can somebody say amen? Ambia mwenzako hatutarudi nyuma. Acha kusikia, mwambie neighbor hakuna kurudi nyuma. Are you together? Roho ya tai. Tupate mtu wapi mwenye roho ya tai? Lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya Yesu ni Jibu. Tumejawa na roho ya tai. I'm telling you. Ambia mwenzako na kutolea kofia, wewe ni tai. Haja kusikia, mwambie neighbor, wewe ni tai. Haja kusikia, mwangalie kwa sababu, mwambie neighbor, wewe ni tai. Hallelujah. Kuna wengine walifikiria kwamba sisi tukipotea, oh, sasa hiyo Yesu ni Jibu hako. Tuko hapa. Na mwambie tuko. Na Pastor Paul bado anaitwa Pastor Paul. Na arudiange nyuma. Can somebody say amen? Hakuna kurudi nyuma. Tuko hapa. Liwe liwalo, tuko hapa. Mungu atatubariki hapa. Mungu atatuinua hapa. Mungu atutendea makubwa hapa. Tutafurahia wema wa Bwana hapa. Na vitu vizuri vinakuja. Mbona kuna mtu anasema amen? Ambia mwenzako neighbor, vitu vizuri vinakuja. Maono ipo. Haleluya. Ambia mwenzako maono ipo. Tarehe 4 mwezi wa 9 viti mpya zinaingia. Au utaikalia tu viti twa kuvunjika vunjika. Pesa ipo. Unajua kuna wengine wanafikiri labda nimezoeka na nishakula. Pesa zipo na zimeongezeka, maana maono ipo. Unafikiri mchezo? Hiyo pesa nyi mtoe tu. Nyi mtoe tu. Ngoja mtaona. Waambie tulishaona. Pesa ipo. Usicheze na injili. Na mimi natolea wachungaji kofia, wale ambao hawafanyi kazi ya mkono. Nawatolea kofia ama biashara. Sijui wanaishi maisha gani leo. Mungu atupatie roho ya tai. Roho ya kushikilia maono. Roho ya kushikilia vision. Roho ya kujua kwamba tunaenda mbele, haturudi nyuma. Alafu kesho mtu akuje, oh, mimi ni kiongozi. I'm telling you, soon mimi nachuja wote. Hakutakuwa kiongozi hapa. Mimi naongea wazi. Wote. Ushaona wapi kiongozi? Nani Paul? Bwana Yesu asifiwe. Wewe si ni mwalimu? Si ndio? Ile kazi unafanya, si ndio? Iwe ni walimu, iwe ni biashara ama nini. Unaweza maliza 1 month bila kuripoti. Ukimaliza 1 month bila kuripoti, nini hufanyika? Unaweza maliza 1 week bila kuripoti. Watu wanacheza. Next month tarehe 4 tukiingiza vita hakuna kama mwenye atakuwa hajakuja hakuna kiongozi. Wote na wavuta kazi. Bado tuko kwenye process na hatutarudi nyuma. Hakuna kurudi nyuma, liwe liwalo tunasonga mbele. Hakuna kitu hatari kama kuwa kiongozi muoga. Oh, unajua sasa, itakuwa. Acha nikwambie, hii kazi ni ya Mungu mwenyewe. Na Mungu wakati Lucifer alifanya nini? Wakati ambapo ali nini mbinguni? Alileta shida mbinguni, hata yeye alifukuzwa. Kama huwezi kubaliana na uongozi wa hapa, bado tuko kwenye mchujo mpaka Mungu afanye kazi yake. Hatuwezi kuwa viongozi wa jina ambao hatujui wako wapi, waliendaka wapi. Sijui kama watu wanakuja kanisa sababu ya macheo. Haitakuwa hapa. Hapa hata mimi ni mfanyakazi, niko tayari mpaka kuinua speaker, niko tayari kufagia kwa utukufu wa Bwana. Can somebody say amen?
Sisi wote hapa ni wafanyakazi. Haleluya. Tai anatembea na matai wenzake. Na ndio maana nimekuambia wewe ni tai. Kama bado leo unakuja kanisani, wewe ni tai. Jipigie makofi mazuri. Nasema jipigie makofi makubwa mazuri. Wale watoto wetu wanakuja wadogo, wataingia kwenye foundation ambayo iko sawa. Bwana Yesu asifiwe mama. Thank you very much. Ambia mwenzako neighbor, usiogope, hii kazi ni ya Mungu. Paul, hii kazi ni ya Mungu. Kama iko ya Mungu, kama ilishaisha kitambo, hii ni ya Mungu. Hii ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akupe roho ya tai. Mwaka huu tembea na ujasiri wa kitai. Mwaka huu Mungu akupatie ujasiri wa kimungu. Mungu wetu hakuwa kimuoga. Mungu ni Mungu mjasiri, na akisema lazima atatenda. Can somebody say amen? Jina la Bwana lipewe sifa. Hii mwaka nakuambia neema ya ujasiri wa Kikristo, ujasiri wa kimungu. Hata upigwe vita, simama imara. Hiyo boma imekuwa na misukosuko, simama imara, wewe ni tai. Kazi imekuwa na misukosuko, simama imara, wewe ni tai. Tai hatorokaki vita, tai hatorokaki mawimbi ama majira, anabaki kuwa tai. Jipigie makofi mazuri kama unaamini kwamba wewe ni tai kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako tuombe Mungu.